Hii unayoona ni video ya Marcus Rashford baada ya kutoka Uingereza na kuelekea Spain kwenda kumaliza makubaliano yake na Barcelona FC. Na kinachoonekana ni kwamba bwana mdogo huyu anaonekana akiwa hotelini ya anazunguka akiwa na manager, mabodyguard, something like that. Vile unavyoona ni mchezaji mahiri na ni mchezaji ambaye ako na historia nzuri Manchester United, ni academy Manchester United. Kwa wale ambao hawajui faida ya Marcus Rashford kwa Barcelona, majibu yake iko hapa. Ukimwona Marcus Rashford basi unaona Manchester United. Na kingine ukimwona Marcus Rashford unaiona Uingereza ama unaona national team ya England. So far for now, huyu mchezaji unavyomuona si mchezaji mdogo unavyofikiria hivyo, na ako na impact kubwa kwa club, ijapokuwa tu hakuwa na mazungumzo mazuri na Ruben Amorim, timu ya Chelsea ya timu ya Manchester United, na kila mtu na anakuaga na mtu wake anayempenda. Unajua damu pia ni kama damu zinakuanga na zinafanana. Kuna ile damu na inaweza kukukataa usiipende kabisa, lakini kile kinachoonekana ni kwamba bwana mdogo huyu amekimbilia Barcelona na makubaliano yameshafika kikomo wa Manchester United na Barcelona FC wamekubaliana na bwana Marcus Rashford kujiunga Barcelona FC na ameingia kwa mkopo, atakuwa analipwa milioni 206 kwa wiki, na kile ambacho kimeweza kutokea ni kwamba alikubali kupunguza hii pesa ambaye 260 ndio atakuwa analipwa kwa wiki. Amekubali kupunguza mshahara, alikuwa analipwa 300, kwa hivyo atakuwa analipwa 260. Kile ambacho kinaendelea ni kwamba atakuwa anasaidiana na Raphinha ile namba 10. Atakuwa anachezea winga kama forward, na kile ambacho kinaendelea ni kwamba akishaingia basi season ya 2025 2026 ikiisha, season inakuja ya 2026 2027 atasaini mkataba mwingine kama mchezaji huru wa Barcelona.